Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Raka Kadash. Bahashem ni jina la Mungu kwa Kiebrania anaitwa Yahawa. Bahashem ni kwa jina la au anayekuja kwa jina la. Yahawashai ni jina la mwanaye wa pekee mnayemwita Yesu Kristo bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai kwa Kiebrania. Yahawashai ni kwa jina la au anayekuja kwa jina la. Raka Kadash ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania tunaita Ruha Takatifu au the Holy Tongue kwa Kiingereza, ambapo ndiyo lugha ya malaika, ambapo ndiyo lugha ya malaika, ambayo ndiyo lugha pia ya mbinguni, lugha iliyotumika katika uumbaji. Hata Mtume Paulo alipotokewa na Yahawashai walizungumza kwa Kiebrania, tunaita the whole tongue, lugha takatifu, kwa sababu Mungu Yahawa yeye amejichagulia kitu kimoja katika vitu vyote ambavyo aliviumba na kuvitenga kuwa takatifu. Kwa hiyo katika lugha alijichagulia lugha ya Kiebrania. Kuna lugha nyingi ambazo zinazungumzika katika hapa duniani, lakini alijichagulia lugha ya Kiebrania kuwa lugha takatifu, iwe ndio lugha ya malaika, iwe ndio lugha ya mbinguni, ndio lugha ya wana wa Israeli ambao pia ndio watu wake aliowachagua katika watu wote hao. Alijichagulia taifa la Israeli kuwa ndio portion yake. Aliumba watu wengi, lakini alijichagulia wana wa Israeli na taifa la Israeli kuwa ndio portion yake. Mataifa mengine huko yeye aliwapa miungu mingine, aliwabagua na kuwapa miungu mingine, lakini yeye akalichagua taifa la Israeli kuwa taifa takatifu, kuwa taifa lake, na wana wa Israeli kuwa watu wake. Na ndio maana kila anapozungumza anazungumza kuhusu watu wangu, watu wangu, watu wangu. Watu wake ni watu gani? Ni wana wa Israeli, sio wa China, sio wanaojiita wazungu, sio wa Afrika au Mahamites. Ni wana wa Israeli ambao wana wa Israeli ni watu utasema ni watu wanaoitwa watu weusi, sio wale wazungu ambao wanaishi pale, sio wazungu ambao wanaishi pale Israeli sasa hivi na kujiita kwamba wao ni ndio wana wa Israeli. Angalia hapa. Ngapi? Sinagogi ya Shetani. Kuangalia hapa tuone wana wa Israeli wenyewe watakuwa na Ufunuo wa Yohana 3:8 nasema, nayajua matendo yako, tazama nime okay. Ufunuo hata hii tunaweza kusoma hii pia, Ufunuo wa Yohana 2:9 inasema, naijua ziki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hawa wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Kwa hiyo sifa kuu ya wana wa Israeli sasa hivi kwanza ni maskini, ijapokuwa walitakiwa ni wawe watu matajiri, lakini pia Yahawa anasema anajua matukano ya au blasphemy, blaspheming ya wale wanaojiita wao ni wana wa Israeli au Wayahudi ambao wako pale wazungu, lakini sio, bali ni sinagogi la Shetani. Kwa hiyo wale walioko pale sasa hivi sio wana wa Israeli, bali tu ni sinagogi la Shetani, na wanachokifanya ni kufuru, ni matukano kwamba sisi tunaweza kujiita wana wa Israeli na usitufanye chochote. Yale ni matukano. Kwa wana wa Israeli sasa hivi ni watu maskini na ni watu weusi au Wanyakyusa, Wakinga, Wachaga, Makonde, Wahehe, Wabantu wote hao ndio wana wa Israeli kwa sasa hivi, ambao pia walienda utumwani kwa njia ya meli. Baba zao walienda utumwani kwa njia za meli. Kwa wengine wamesambazwa kwenye kona zote za dunia, wengine wako Marekani na nchi mbalimbali wakitumikia utumwa. Utumwa kwa wana wa Israeli bado haujaisha. Utumwa wa wana wa Israeli bado haujaisha, wako bado wanatumikia utumwa katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo heshima maradufu ni kwa wazee wote na mitume wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu kaka zangu wa GMS ambao mnapambana kwenye kona nne za dunia ili kuufikisha ukweli huu na kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Ni siku nyingine tena, leo nitakuja na somo fupi tu ambalo nitaliita kwamba turudie njia au mapito ya zamani ya baba zetu. Kwa hiyo nitasoma hiki ni kitabu cha Yeremia sura ya 6 na 16, nasema Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Kwa Kiingereza inasema this is a book of Jeremiah 6 and 16. It reads, Thus says the Lord Yahweh wa Yahawashi, stand ye in the ways and see and ask for the old path, where is a good way, and walk therein, and ye shall find rest for your souls. But they said, will not walk therein. Yahawa anatuambia tusimame kwenye njia kuu kama ambavyo tunafanya kila siku, tunaenda njia panda kuhubiri. Kwa hiyo kwenye njia kuu ndiko hekima inakopatikana, ndiko hekima inakopatikana. Tuko kila siku pale njia kuu, so unatakiwa uje pale uulizie. Ukiona watu wako njia kuu wanahubiri, Come and ask, uliza, ehe, unahubiri nini? Tunakwambia wewe ni mwana wa Israeli, unatakiwa utubu, unatakiwa uache njia ambayo unaifuata sasa hivi, uache kwenda makanisani, uache kuabudu miungu mingine, kina Jesus Christ, kina Allah, kina Mabudha, sijui mamonki, sijui ma vitu gani, sijui ma meditation, utoke huko, kwa sababu hiyo sio njia ambayo babu zako, your forefathers walipita. Hiyo sio njia yetu ya zamani, hiyo sio mapito yetu. Njia tunayoenda sasa hivi sio njia ambayo tulielekezwa tupite. Tuko pale njia kuu, come and ask, simama. Unapotuona simama, njoo uulize kuhusu njia iliyo njema, na sisi tutakwambia utakiwa utubu, uache kula kitimoto, uache uzinzi, kwa sababu wewe ni mwana wa Israeli, unatakiwa ujitahidi kutunza sheria. Utakiwi kufanya mapenzi kinyume na maumbile, utakiwi kuwa shoga, utakiwi kumlawiti mwanaume mwenzako, vitu kama hivyo. Ndiyo njia hizo tutakao kufundisha. Tunakufundisha jinsi ya kuwa mwanaume, vyakula gani unatakiwa ule, uache kula vyakula ambavyo vinakufanya unapunguza nguvu za kiume. Tutakwambia kuhusu mambo ya internet kwamba internet inapunguza nguvu za kiume, internet inakufanya uwe depressed, uwe na msongo wa mawazo kwa sababu umetengenezewa maisha artificial, tunaita fantasy. Kutengenezewa fantasy zinazokufanya unashindwa kuyaona maisha katika uhalisia wake. Ndio hizo internet. Huko internet utakutana na website mbalimbali za porno za nini na nini za kuambia hizo. Sasa wewe hizo ndio zinazokufanya wewe unakuwa kwenye hali hiyo, unapoteza nguvu za kiume, unakuwa na depressed. Mwisho wa siku utaishia kwenye sukari, utaishia kwenye magonjwa ya pressure. Kwa hiyo unapokuja katika njia kuu au njia panda, mje mkaulize habari za mapito ya zamani, uulize manabii, uulize watu ambao unaona wanahubiri wamevaa mashuka, lakini hao watu ndio wenye wisdom, true understanding and knowledge kuhusu maandiko, watakuelekeza. Ndio maana ya kwamba simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize. Mtauliza kwa kina nani? Mtauliza kwa manabii. Manabii wanapatikana wapi? Manabii wanapatikana katika njia kuu. Lakini pia hata unapoingia kwenye internet YouTube, huko nako ni njia kuu, kuna mafundisho mbalimbali ya GMS. Wewe ingia tu hapo, andika Great Milestone katika YouTube yako, utakuta njia, utakuta mahubiri mbalimbali, gospel, habari njema, habari njema kwa nani? Kwa wana wa Israeli, ambayo itakufundisha sasa mapito au itakufundisha kuhusu habari za mapito ya zamani, babu zetu waliishije, walitunzaje sheria na inatakiwa tuishije, tule nini, tuvae nini, tuishi vipi, tutunzeje watoto wetu katika maadili yanayotupasa. Hizo ndio mapito ya zamani, na hizo ndio njia iliyo njema. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kukuta pale uko njia panda wakakuona tu kama labda you are wasting time, lakini no, you are not wasting. Pale tunajitoa sadaka, tumeifanya miili yetu kuwa sadaka kwa ajili ya ndugu zetu. Naenda pale unapigwa baridi kuanzia mchana mpaka jioni, kila siku, kila wiki, kila wiki uko pale bila kuchoka. Watu wanakusikiliza, watu hawakusikilizi, lakini wewe uko pale kila siku kwa sababu tumejitoa sadaka, tumeitoa miili yetu sadaka. Tumetoa miili yetu sadaka kwa ajili ya kuwaamsha ndugu zetu na kuambia kwamba no, hii njia mnayoenda sio. You are an Israelite. You have to go, unatakiwa uende kwenye njia fulani. Unatakiwa uende kwenye njia, unatakiwa uende kwenye njia inayokupasa, njia ikupasayo. Njia gani ikupasayo? Jitahidi kutunza sheria, uache kufanya mambo ambayo yameshakatazwa kwenye Biblia. Swala la uzinzi, kutembea na mke wa mwenzio, kutembea na girlfriend wake, kulala na wanyama kama mwanamke, kulala na mwanaume mwenzio kama ulalavyo na mwanamke, kuabudu miungu mingine, ikiwa kwa wazungu Jesus Christ, Jesus Christos, Allah, sijui Mungu wa Buddha, Mungu wa China, Mungu wa nini. Hapana, kwa sababu Mungu yeye alitenga taifa la Israeli kwa ajili yake yeye peke yake, kwa ajili yake yeye peke yake. Kwa hiyo lakini sasa bahati mbaya watu wengi wamekataa na kusema hatutaki kwenda katika njia hiyo, wanataka bado waendelee kumtegemea Esau. Wanafikiri labda Esau atawasaidia matatizo yote yanayotokea, njaa, magonjwa, kila kitu, lakini bado watu hawashtuki, wanaona labda kama ni hali tu ya kawaida kwamba mambo huwa yanakwenda na kurudi. Tunawaambia kwamba watu unatakiwa utubu kwa sababu mwisho wa dunia umefika, lakini wao wanasema hapana. Bado sisi tunataka tuishi, tunaweza tukaendelea kutengeneza amani. Mwisho wa siku utajikuta huko katika hali ya uangamifu. Kwa hiyo nitamaliza kwa kurudia kwa kusoma hili neno la Yeremia 6:16 kwamba Bwana Yahawa wa Yawashai asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Baashem Yawashai Baashem Rakakadash. Shalom. I think you are edified, so move on the next one video.